Habari ndugu mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunaenda kuwa na wewe katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Kuku Village. Na leo nimekuletea somo zuri sana ambalo nitaenda kukueleza na kukuonesha mbinu ya kienyeji ya kuzuia kuku wanaokula mayai bila kuwakata midomo. Karibu. Ila kabla sijaendelea, naomba nikutaarifu tumeanza kampeni itakayowasaidia watazamaji wetu kupata vipindi kwa wakati. Kama umekwisha kusubscribe, basi umebakiza kitu kimoja tu, kubonyeza kengele. Jinsi ya kufanya: bonyeza kengele inayoonekana mbele ya neno subscribe, kisha uchague neno all. Na kama hujasubscribe, tafadhali bonyeza neno linaloonekana hapo chini lililoandikwa subscribe, kisha itatokea kengele, ibonyeze na uchague neno all. Ni hivyo tu, asante. Sasa nakupa sekunde chache ili ufanye zoezi hilo. Kuku Village tumekuandalia madarasa ya ufugaji kwa njia ya WhatsApp yatakayokuwa kila mwezi kuanzia tarehe 1 mpaka 15 ya mwezi husika. Kwa gharama kidogo tu utachangia kiasi cha shilingi 5000. Tuma mchango huo kwenda kwenye namba zifuatazo: 0744674406 au 0621063255 au 0784655413. Ukishatuma mchango wako, tutumie message kwenye namba ifuatayo 0621063255 ikijumuisha majina yako, taarifa za muamala na namba ya WhatsApp utakayotaka itumike darasani. Nyote mnakaribishwa.
Kwa mfugaji yoyote awe anafuga kuku wa kienyeji ama hata kuku wa kisasa, hakuna kuku anayetia hasira kama kuku anayekula mayai. Na hii hupelekea mwitikio tofauti tofauti kutoka kwa wafugaji. Wengine hujikuta wanachapa vibao hao kuku kisha wanakata midomo hapo hapo, na kuna wengine huamua kuwachinja kabisa hao kuku wenye tabia hiyo. Hakika hili suala linatia hasira na hasara. Sasa basi, Kuku Village tunasema usiwaze, suluhisho limepatikana. Na njia hiyo ni rahisi sana, isiyohusisha kumharibu kuku wako mpaka ukashindwa kumuuza kwa wafugaji wengine, kwani mtu akimuona kuku amekatwa mdomo, bila shaka lazima atahisi kuwa huyo kuku alikuwa ni mlaji mzuri sana wa mayai. Kama wana kuku wanaokula mayai, wakamate wote, wageuze, funua juu ya mkia, utaona kitu kimerefuka kwa nyuma. Sijui kwa lugha fasaha kinaitwaje, ila kitu hicho ndicho cha kudili nacho. Na kama kuku ni mlaji wa mayai, basi utaona tofauti kati yake na yule aliyekuta yai limepasuka na yeye akaanza kula. Kwa yule kuku ambaye ndiye anayetoboa mayai, fanya yafuatayo: kiminye hicho kidude, kitatoa maji mazito ya njano kama yai. Hakikisha unakiminya mpaka yanaisha, kisha mwachie aende zake. Ukifanya hivyo, hutamuona kuku huyo anakula mayai tena. Ukitaka kumtofautisha na kuku ambaye hali mayai, kuku ambaye hali mayai, yeye ukimbinya maji yatatoka meupe na sio ya njano kama huyo mlaji wa mayai. Na kama wana kuku wengi wenye tabia hiyo, basi wafanyie hivyo hivyo wote. Hiyo hamu ya kula mayai itaisha na hutaona shida tena. Usiwakate midomo, utawapotezea shepu na mvuto bana. Umeona? Ni simple tu, fanya hivyo na matokeo utayaona. Hakika Kuku Village ni kisima cha maarifa.
Asante.